Hafla hiyo iliyofanyika jijini Dar es Salaam katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, ambapo vifaa hivyo vimeanza kugawiwa kwenye Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUCOHAS, na ndipo wakatumia fursa hiyo kueleza hali halisi ya ugonjwa wa malaria ulivyo hapa nchini na jitihada za kupambana nayo, huku chanjo nayo ikielezwa kuwa moja ya afua muhimu.
Kati ya watu 100 basi karibu watu 14 walikuwa na vimelea vya malaria. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maendeleo ni mazuri, japo kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa, na tunatakiwa sisi kama jamii tuweze kushiriki kikamilifu kwenye afua mbalimbali za kinga ili tusiweze kupata maambukizi ya malaria. Lakini kwa watu wote ambao wanapata dalili za malaria hususan homa, basi wawahi kwenye vituo vya kutolea huduma.
Wa kwanza kabisa ni mkoa wa Tabora, Kagera, Kigoma, mkoa wa Mtwara, lakini pia na mkoa wa Geita. Naona zaidi ni afua zaidi ambayo tulikuwa tunadhani labda ingepunguza maambukizi ni unyunyuziaji wa viwadudu ukoko. Kwa hiyo imeendelea mikoa hii kuwa na maambukizi mengi kutokana na kwamba afua hiyo hatujaweza kuitekeleza.
Kuna chanjo ambayo imeonyesha ufanisi mkubwa inaitwa R21, lakini hatujafikia mwisho wa kupata matokeo, lakini imeshaonyesha tayari kwamba ina matokeo mazuri, na iwapo itapitishwa sasa, basi serikali za nchi mbalimbali ikijumuisha serikali ya Tanzania ambako tafiti hii na yenyewe imefanyika, basi wataangalia na kuona ni namna gani tunaweza tukapata hizo chanjo kwa ajili ya kutoa kwa watoto wetu ambao ndio hii chanjo imewalenga.
Kuhusiana na vifaa hivyo, wameeleza vitasaidia sana kutokana na uhaba uliopo wa wanataaluma na kupata matokeo mazuri ya vipimo watakavyokuwa kazini.
Wanafunzi wanaosomea utaalamu wa maabara zaidi ya 15,000 ambao watanufaika na hadubini hizi nchi nzima. Matumizi ya hizi hadubini yatatusaidia hasa katika kuzalisha wahitimu ambao wana uwezo mkubwa wa kugundua vijidudu mapema na hivyo kuzuia ugonjwa kuwa mkubwa na wagonjwa kupata matibabu sahihi.
Jumla ya hadubini 133 zenye gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 1 zimetolewa, ambapo zitasambazwa katika mikoa 6 yenye vyuo vya Wizara ya Afya vinavyotoa mafunzo ya kozi ya maabara. Estabila Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.